Tunapenda kumshukuru sana Mungu kwa ajili ya kutubariki kufika katika mianzo ya mwaka 2020. Katika kanisa la Waadventista wa Sabato pamekuwepo na desturi ya pekee sana ya kuwa na siku 10 za maombi kila mwanzo wa mwaka. Jambo hili ni la kibiblia kabisa kwa sababu Yesu alipokuwa amepaa kwenda mbinguni aliwaahidi wanafunzi wake ya kwamba wangojee kwanza Yerusalem kabla hawajatawanyika kwenda maeneo mbalimbali ya ulimwengu ili waweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Na utakumbuka baada ya siku 10 wakiwa katika chumba cha juu, Roho Mtakatifu alimwagwa juu yao. Ni katika mantiki hiyo kila mwanzo wa mwaka kanisa la Waadventista wa Sabato kote ulimwenguni limekuwa na desturi ya kuwa na siku maalumu za maombi, siku 10 maalumu za maombi. Na katika mwaka huu wa 2022 tunayo tena nafasi nyingine ya kuwa na siku 10 maalumu za maombi. Hizi ni siku maalumu za kumtafuta Bwana, kutafuta uso wa Bwana, kutafuta nguvu za Bwana, ili kwamba tuwe tumeanza na Bwana. Mwaka huu wa 2022 tutembee na Bwana. Yale tunayokusudia kufanya yafanywe kwa nguvu za Bwana. Mipango mbalimbali ya idara mbalimbali makanisani, yote ifanywe kwa nguvu za Bwana. Na kwa hivyo basi ninamshukuru sana Mungu kwamba hata katika kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo dogo la Nyanza ukanda wa dhahabu, tuna mbaraka mkubwa wa siku hizi 10 za maombi. Na mwitikio ni mkubwa sana. Watu wanakusanyika makanisani asubuhi na jioni, mafundisho mbalimbali yanatolewa, maombi yanapelekwa mbele ya madhabahu za mbinguni, na mafundisho yanatolewa kwa namna mbalimbali, na wachungaji, wainjilisti, walei wamealikwa kutoka mahali mahali, wamebadilishana. Tunamshukuru sana Mungu kwa mwitikio huu mkubwa katika jimbo letu. Ninapenda kutoa wito kwa waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato kushiriki baraka za siku hizi 10 za maombi. Lakini si waumini tu wa kanisa la Waadventista wa Sabato, ninatoa wito hata marafiki zetu, ndugu jamaa walio katika majumba yetu, waumini wafanye jitihada za kualika katika vituo mbalimbali vya makanisa ili kwa pamoja tupokee nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana tunapoanza mwaka tutembee katika nguvu hiyo ya Roho wa Bwana ili kwamba tuweze kufanya yaliyo sahihi, tujue namna ya kuyafanya. Lakini tukiyafanya kwa nguvu ya Roho Mtakatifu kuna mguso wa pekee sana, kuna leta tofauti kubwa sana. Na kwa hivyo nirudie kutoa wito wa pekee sana kwa waumini wote pamoja na marafiki zao, ndugu jamaa, mahali mahali, tuendelee kukusanyika makanisani kwa sababu kuna nguvu katika maombi, na siku hizi 10 za maombi ziendelee kuwa baraka kubwa kwako. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, shiriki baraka za maombi ya siku 10, utaendelea kubarikiwa ajabu. Mungu akubariki sana.
Imefika.